Nimeshindwa kila siku kutoa misaada ambayo haina faida. Mara leo umekuja nikugee 2000, si nikugee buku, si nikuungie jelo, si nikupe 5000. Hicho ni kitu ambacho mimi kimenichosha. Sijui unanielewa vizuri?
Sawa. Bado unanifumba ndugu yangu. Hebu jaribu kunifumbua na kuniweka wazi kwa sababu wewe ni rafiki yangu na urafiki wetu zaidi ya ndugu. Hebu jaribu kunielekeza Stani, ni kitu gani ambacho unakizungumza? Funguka Stani.
Main point kwamba kiukweli nimekutafutia mchongo ambao wa kufanya. Nimeona bora nikutafutia harakati mwanangu, kwa sababu kila siku ikukaa mtaani, siku unaweza ukapigwa moto.
Sawa Stani. Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru.
Ah, basi poa.
Eh?
Mimi kama nilivyokuambia.
Yeah.
Sasa kiukweli mimi naumia. Zamani ukiwa unatembea unavimba nini, hata watoto wazuri mtaani leo wanaelewa.
Sawa.
Basi katika hilo mimi nadhani umenielewa.
Nakuelewa sana Stani.
Karibuni mashoga zangu.
Asante. Ila shoga yangu leo sema kweli umedamshi. Yaani kuanzia kijola mpaka sura yako. Yaani mashallah sijai kuona mimi kumkuta Nuru hapa kwao. Amekicheka kama vile na furaha.
Kapendeza sana.
Kila siku anakuwa kanuna.
Aswa ile lemba lake.
Jamani. Namshukuru Mungu na mimi ameniona mashoga zangu. Maana leo huzuni sio usahau kabisa. Nimempata shemeji yenu. Yaani ndio kila kitu hapa mjini. Ananijali, kula kwake ni kila kitu. Kwa kweli nampenda sana yule kaka. Naye ananipenda. Natarajia kufunga naye ndoa.
We.
Ehe.
Hakika Mungu amekuonekania shoga yangu. Sio unanielewa? Yaani kumpata mwanaume kama huyo kwa hapa mjini anayekujali, anayekuondoa katika huzuni kuja kwenye furaha ni wachache sana. Cha msingi shoga yangu, umpende, umjali, usije ukajikuta umemsaliti. Si umenielewa? Yaani muonyeshe heshima zote shoga yangu. Sio kudolea macho wanaume wengine, utakaa upate bahati kama hii. Au uongo shoga zangu?
Kweli kabisa shoga yangu, kweli.
Na hicho pole wangu.
Shoga yangu Nura. Kwanza hiyo siku ya harusi nitakapokuja kutunza, nitacheza. Sijui nikuoneshe mfano. Yaani mfano. Siku hiyo. Unacheka mashoga zangu.
Ah, nataka utuonyeshe sasa.
Yaani nataka hiyo siku nitakapokuja kutunza vigodoro hivyo. Nakwambia kwanza nakaa hii.
We. Hilo ndo lobakisha shoga yangu. Mashallah umejaliwa mtoto wewe. Ole wako siku hiyo usifanye mambo kama haya.
Maana msijali.
Maana katika marafiki zetu wewe shoga yangu umejaliwa. Sasa siku hiyo ole wako tuangushe.
Hamna. Anaanzaje kwa mfano? Bakola zitatembea kwanza wakati yeye anatoa miuno mimi tena.
Eh?
Zangu tena imwaga.
Shoga yangu mimi namwandalia bonge la dressing table na kabati la nguo.
Wacha.
Huko nyuma.
Nipo kitu gani?
Sio kwa jinsi wanavyokupenda.
Watu wapole waogope Sara.
Kweli.
Umemwona shoga?
Nimeamini leo.
Ah, mimi jiko la gesi shoga yangu la sina uwezo mkubwa sana.
Shoga yangu jiko la gesi anunua.
Hivi ataachaje kununua?
Shoga yangu ananizaza siko vipi na kati kazi nafanya. Eh? Sina mume, sina mtoto. Hizo pesa mimi nazipeleka wapi? Niache kumtunza shoga yangu ili na mimi kesho nikiolewa hajanitunze inahusu.
Ehe. Hivi shoga zangu ngoja niwaulizeni. Kwa miuno uzazi hii shoga yetu alionayo kwa hapa mjini ukiona vitu kama hivi utakosaje hela kwa mfano?
Au bwana.
Eh?
Sasa mimi nikuteni pale tukae hapa ndani kuna kuja kwa kutani kama tu mtu mmoja wangu nazungumza hivi, sisi ni wanaume, sisi ni vijana. Tunaelewa ndugu yangu. Kesho kishokeza kaje shemeji yako mimi sipo. Itakuwa ni jambo zuri ukampokea na ukampa huduma ambayo inastahili. Au labda wewe haupo katika mimi hivyo. Tunapata vizuri. Tukiwa tunaona kwa nini kisha kwa wote tuchukue maamuzi. Sidhani kama tutakuwa na jambo baya.
Mimi nadhani jambo liko vizuri, lakini kitu kimoja nimekuelewa, ila kiukweli kabisa sisi wote ni marafiki. Kama sisi ni marafiki, kushirikiana ni jambo la kawaida.
Kama unavyoona hapa ndugu yangu Geoffrey, wewe hapo na mimi. Lakini kuna baadhi ya watu kiukweli kabisa yani hawapendi kuona sisi tunavyokuwa pamoja. Hivi mnalitambua hilo?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo mimi natumaini kwamba ukaribu wetu hata baadhi ya vitu vingine tu tunashirikiana. Hata leo hii kwamba anapokuja mimi mpenzi wangu mimi, wewe lazima ujue huyu mimi shemeji yako.
Sahihi. Safi kabisa.
Na mtu wako wewe mimi lazima nimheshimu.
Nakuja, ngoja nywele zikuwe kule.
Si unanielewa? Kwa hiyo katika hili mimi nadhani mimi nimeshakuelewa ndugu yangu umekisi, ila kikubwa ushirikiano.
Sawa.
Ushirikiano ndio kila kitu na ni moja ya upendo kwa sababu sisi ni ndugu.
Bwana, mimi binafsi niseme sina la kuongea kwa sababu moja. Mimi nafahamu kwamba ofisi ile iliyokuwa pale nilowekwa pale ni ofisi ya bwana mkubwa. Akizungumza bwana mkubwa mimi nimelipitisha bwana. Sina la kupinga. Kwa sababu moja, ofisi hiyo hapo, ofisi hii hapa. Mimi naweza nikafanya kazi pale, nikaja nikafanya kazi hapa. Unajua? Kwa sababu moja, leo hii mimi namfahamu shemeji yangu kupitia huyu. Na pia ninafahamu shemeji yangu kupitia wewe. Sawa? Ila kasoro mimi tu ndo bado sijakuwa najielewa elewa vizuri wapi.
Wewe mimi najua, yani wewe hapo, mimi akili yako naijua vizuri. Kwanza wewe, yani kiukweli kabisa, mwanangu wewe ni mtu wa watoto sana. Alafu hilo mimi nalijua. Sasa mimi jinsi nilivyo mimi kiukweli mimi napenda kutulia na mimi. Lakini sasa wewe ni mtu wa watoto sana. Kwa hiyo sisi ngoja tukuache. Ila tunajizungumzia sisi. Ila katika yote hayo mimi ngoja niwaache kidogo maana kuna mteja kule.
Ah, ngoja ngoja. Ila kuna kitu kimoja nataka kimalizie ambacho kina umuhimu sana. Sidhani kama hamtokipokea. Kutokana na vijana tuliokuwa nao, na mimi plani yangu tukize crew tofauti na hii ya nzito zaidi ya hii. Kila Jumapili tukiingia beach, kila Jumapili. Starehe vijana sisi bwana.
Na hilo pia na sio mbaya kwa sababu unajua si damu bado zinachemka.
Sahihi kabisa.
Alafu unajua mimi mwenyewe nina shemeji yenu, kwa hiyo msiogope wala nini.
Shemeji, mbona rafiki yako anachelewa kurudi sana?
Hapana, unajua Stani alizungumza kwamba anakwenda hivi na anarudi muda sio mrefu. Sawa? Sasa nashangaa mpaka muda huu naye amerudi kwa nini?
Umejaribu kumpigia simu tena?
Ah, nimekumbuka kitu kimoja. Wakati natoka, aliniambia simu anaacha hapa ndani chaji. Na ndio maana mwanzo nimepiga simu haipatikani. Unajua? Ila pole sana shemeji, sawa? Sawa shemeji.
Geoffrey.
Ah, sawa hivi ndugu yangu kama sawa. Inakuwa safi shemeji.
Bora. Basi kashaanza
Mengi.
Usijali baby, unajua kuna sehemu kidogo nilielekea, nimechelewa. Lakini tutaongea, sawa? Umesikia? Acha maneno basi. Naelewa. Okay, Geoffrey. Hebu tuingie ndani kidogo tufunge hesabu maana tunajua muda wa mazoezi.
Hayo. Hayo ndugu yangu.
Kaka Sani, huyo hivi kweli nimemuona na mimi binafsi yangu nimempenda, kwa sababu kaka yangu upendacho wewe na mimi ndo ninachokipenda hicho hicho. Sasa kaka yangu, sijajua una mpango gani na yule binti wa watu.
Davero bwana. Mimi nadhani ushauri wako ni mzuri sana. Na kiukweli katika maisha yangu sijawahi kupuuzia hata siku moja ushauri wako. Ila nataka nikwambie tu jambo moja dada yangu. Najua sasa hivi umri wangu nimeshakuwa mtu mzima. Katika hayo yote unayoyazungumza ni ya kweli. Ila kwa yule mwanamke ambaye wewe unamzungumzia, kiukweli kabisa natakiwa nimfanyie research kubwa ili nijue maisha yake yako vipi. Siwezi kukurupuka tu ghafla eti nimchukue nianze nimuoe, nimweke ndani, niishi naye. Dada yangu, si unajua wanawake wenyewe sasa hivi jinsi walivyo. Kwa hiyo natakiwa nitulie ili nimchunguze, nimjue kwamba ana tabia gani. Lakini katika ulichoniambia nimekuelewa sana. Na nitahakikisha kwamba nitafanya hivyo, lakini muda bado.
Kaka Sani, unaposema muda bado, yani mimi naona bado, yani bado uko nyuma kabisa, kwa sababu wakati ndo wa sasa hivi.
Kila mtu na familia yake na mtoto wake. Sasa kakaangu, utaendelea kuwa bachelor mpaka lini? Na kwa nini unapenda kuchezea hisia ya mtu ambaye unayempenda naye anayekupenda kwa dhati? Lakini kakaangu, vijana wengi hawapendagi kuoa. Lakini ni tatizo kwa sababu wengi wanakufa hawana watoto. Eh? Sababu gani? Hawajaoa. Na pili, utakuja kusaulika kakaangu mapema. Lakini ukiwa na damu yako, tunakuzika leo hapo. Kesho mtoto anapita barabarani, mtoto wa fulani. Lakini kama huna mtoto kakaangu, sawa sawa ni kazi bure. Yaani hata kama ni yule mtu ameshamaliza kulia, yupo barabarani msiba kashausahau. Wanauliza Stani ndo nani? Umeona kakaangu?
Dadangu, mimi nakuelewa kwa kiasi kikubwa sana. Na sijawahi kupuuzia ushauri wako hata siku moja. Kwa sababu kila unachoniambia basi ni cha kweli. Alafu isitoshe wewe umenizidi sana mimi. Wewe ni mkubwa kwangu. Kwa hiyo mimi nimekuelewa dadangu. Nimekuelewa. Ila katika hicho ulichoniambia natakiwa nifanye uchunguzi mkubwa sana kumchunguza yule mwanamke ambaye unataka mimi niishi naye. Ila nimekuelewa. Katika ushauri wako wote umenipa, hakuna hata ulichokosea. Kwa hiyo naomba usijali dada.
Ndio maana kakaangu nakupendaga sana. Yaani nakupenda sana. Yaani nashukuru kwa sababu unanielewa mimi dada yako. Kwa sababu mimi na wewe unashauri mambo mengi na mimi nakushauri mambo mengi. Kwa hiyo nategemea ni siku moja nikija hapa naitwa shangazi, wipi? Maji tayari, chakula.
Shemeji, nimefurahi sana kukuta hapa, maana nilikuwa nakuja kukubahatisha tu.
Na unajua hapa ni ofisini kwangu. Na mara nyingi sana huwa anapatikana hapa. Lakini kama hujanikuta basi nitakuwa nimetoka tu kwenda sehemu fulani kwa dharura, lakini muda wote ni.
Haya, tuachane na hayo. Unajua shemeji, mimi nakupenda sana kwa vile unampenda dada yangu. Dada yangu anakupenda sana wewe. Ila mimi nahisi kuna kitu kinataka kuvunja uhusiano wenu kati ya wewe na dada yangu. Najua huwezi kuelewa kwa wakati huu, ila wakati ujao utaelewa tu shemeji. Hakuna mwema mbele ya macho yako, ila njema nafsi yako tu. Kwa hiyo kuwa makini na marafiki zako.
Sumaya, kiukweli unajua bado sijakuelewa.
Ndio maana nimekwambia utaelewa shemeji, ila tu uwe makini. Nikutakia siku njema.
My eyes missing you, my feeling loving you, my head needing you, my mind carrying you, my heart just for you, baby. You know, to love is never die.
Nura, kwa nini umekuwa mtu wa kunifanya mimi kama mtoto mdogo kila siku ya Mungu? Eh? Au Nurati, kwa sababu mimi unajua nakupenda eh? Si ndio? Labda umeamua kufanya hivi kutokana na upendo wangu kwako.
Geoffrey, kumbuka mimi na wewe tumeshamaliza. Cha msingi tu wewe fanya nilichokuambia na mimi nitafanya ulichoniambia. Geoffrey, mbona una haraka hivyo?
Hapana Nurati. Unajua wewe umekuwa ni mtu wa kila siku ya Mungu kunipeleka hivi, kunipeleka hivi, kunipeleka hivi. Sawa. Nashindwa kujielewa kwa nini unafanya vitu kama hivyo. Mbona unanizungusha? Ha?
Geoffrey, Geoffrey. Nasema nimeshakuelewa.
My eyes missing you, my feeling loving you, my head needing you, My mind is carrying you, my heart just for you, baby. You know, to love.